Hivi we dada, mbona unapenda kunitafuta sana? Umeona kugombana njiani haitoshi, umeamua unifuate mpaka nyumbani. Mbona unanifuatilia fuatilia sana?
Kukufatafata? Mimi naweza kufuata mtu ambaye anaishi mazingira mabovu kama haya? Hapo anaishi watu au banda la mifugo?
Unasemaje wewe?
Safisha masikio yako ili usikie vizuri. Sina muda wa kuanza kurudia maneno.
Hivi wewe umekuja kutafuta shari eh? Sasa nakwambiaje? Ondoka sasa hivi kabla sijafanya kitu kibaya. Nimekwambia ondoka.
Naondokaje wakati mwilini mwako kuna kitu changu?
Kuna nini hapa? We Zubeda, sinakuuliza kuna nini hapa?
Mimi sielewi. Huyu dada ananitafuta sana. Mara nikute njiani aniongelee mafumbo. Na hata ile siku mwenyekiti amenileta hapa nyumbani, tatizo ni yeye. Na sasa kaona haitoshi, ameamua kunifuata hadi nyumbani. Eti anataka vitu vyake. Na sijui amenipa lini hivyo vitu vyake.
We binti, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Naomba uniambie kuna kitu gani umempa mpaka umekuja kumdai hapa?
Mimi sijaja kudai. Nimekuja kuchukua laini zangu alizochukua kwa mwanaume wangu.
Amechukua heleni kwenye chumba cha mwanamume wako?
Ndio.
Aya, imeanza lini kuingia kwenye chumba cha mwanamume wa watu kuchukua heleni?
Dada, mimi sijaingia kwenye chumba cha mtu. Na hizi hereni ameninunulia Chepe.
Kumbe mwanamume mwenyewe ni Chepe.
Ndio, ni Chepe. Alafu sio mwanaume, ni mume wangu mtarajiwa.
We hebu vua hizo heleni.
Hapana dada, hizi hereni ameninunulia Chepe.
Nimekwambia tu hizo heleni.
Nikwambie kitu binti, wanaume wapo wengi sana. Acha kuwa king'ang'a kwa Chepe. Omba Mungu atakupatia kwako. Sawa eh?
We binti, ondoka. Sishakupa hizo heleni zako. Nitakuchana chana nyembe sasa hivi. Toka usikii.
Oh la la le, oh la la le. Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza
Hivi kwa nini kila siku hii kitu kinajirudia? Nini nitafika hatua hakitokuwepo kabisa. Chepe, nafanya kila kitu kwa ajili yako, lakini wewe huoni wala uthamini. Hivi kweli mimi wakufuata laini kwa yule mwanamke? Eh? Kitu changu mimi unampa mwanamke mwingine?
Sasa wewe.
Kaa kimya Chepe. Yaani umenikosea na bado unapata nguvu ya kuniongelesha. Kukujali kwangu na kukuthamini ndio kunakufanya nidharau. Sasa sikiliza nikwambie. Chukua hizo heleni. Nenda kauze hela utakayoipata. Nunua nguo uende kwenye hiyo party. Nipe na simu yako. Chukua hizo namba.
Huyo utampigia ili akupe maelekezo ya hiyo pati ilipo. Na kuanzia leo tusijuane na usinitafute. Mimi na wewe basi. Hivi nimetoka kukwambia nini sekunde zilizopita? Si nimekwambia tusijuane? Chepe, naomba uniachie mkono wangu. Nimekwambia niachie.
Maganga, naomba kuongea na wewe.
Ongea, nakusikia.
Mbona ulipita pale barabarani ukanikuta nimesimama na yule mwanaume, hujaongea chochote?
Kwani mimi na wewe leo tumeonana? Kwa sababu sikumbuki kama mimi na wewe tumeonana sehemu yoyote ile. Alafu kama kumuona, niliyemuona mimi ni Jasmine na sio Tatu. Au niliyokutana naye ni Tatu badala ya Jasmine. Sababu na akili yangu inaniambia kabisa niliyemuona ni Jasmine. Na akiwa amesimama na mpenzi wake. Aya, mimi na wewe tumekutana wapi? Hebu niambie, kuna sehemu yote tumekutana? Kama una jibu ya kujibu sawa. Alafu nimekumbuka kitu. Leo mimi natoka. Kuna sehemu mara moja naelekea. Na kwenye kurudi nitarudi kesho asubuhi.
Unaenda wapi?
Unaniuliza hivyo? Mbona unavyoondokaga sikuulize? Kuna siku ulitoka hapa nikakuuliza kwamba unaenda wapi? Na mimi leo nimeamua kutoka. Au ina maana mimi nitakuwa ni mtu wa kukaa humu ndani tu, sina sehemu yoyote ya kwenda. Nimepanga leo na marafiki zangu na mimi twende kidogo tukaenjoy. Kweli niwe mtu wa ndani tu kila siku?
Yaani maana siku hizi umeanza kunidharau kiasi hicho? Yaani unaniletea maneno ya hovyo. Unataka unavyojisikia, si ndio?
Sasa mimi kukwambia kuwa natoka na hilo neno unalosema kuwa nakudharau ni wapi na wapi? Mimi nimekwambia natoka leo kama wewe unavyotokaga. Shida iko wapi Tatu?
Nimesema leo hutoki huku ndani.
Hatari kweli kweli.
Zubeda, vipi? Mbona uko hapa saa hizi? Na wewe si ndio ulisema unaenda nyumbani kupika? Halafu mbona kama unalia?
Chepe, Chepe nani ananifanyia mimi hivi? Ananiumiza sana.
Zubeda rafiki yangu, hem, twende tukaongelee ndani.
La la la, oh la la la. Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah.
Tatu,
Kwani mapenzi ni nini?
naomba funguo.
Funguo? Mimi sina ufunguo.
Unataka kuniambia kwamba kuna mtu mwingine anaweza akafunga ule mlango zaidi ya mimi na wewe? Tunaishi watu wawili tu humu ndani. Alafu sasa hivi unaniambia una ufunguo. Hebu naomba funguo bwana, mimi nataka nitoke.
Uende wapi? Nimesema hapa hakuna kutoka. Na ufunguo huu hapa, huu hapa, sikupi.
Ah. Kumbe unataka kunijua mimi upande wangu wa pili na kuwaje? Nakwambia hebu acha funguo.
Mwanzoni nilihisi kabisa kuwa zile hereni ni za mwanamke alioingia chumbani kwake, lakini aliniaminisha na kuniambia ameninunulia mimi kama zawadi. Nawaza kwa nini aniumize? Kwa nini anidanganye mimi? Yule mwanamke amekuja hadi nyumbani leo na kusema ni hereni zake aliziacha chumbani kwa Chepe. Naumia.
Zubeda, yule binti amekuja tena kwenu leo?
Ndiyo, amekuja Nasra. Nawaza kwa nini Chepe anifanyie hivi? Nawaza kwa nini Chepe anidanganye mimi? Nimemkosea nini mimi?
Zubeda, usilie rafiki yangu, kichwa kitauma sana. Piga moyo konde, haya ni ya muda, yatapita tu.
Naumia sana Nasra, naumia sana, naumia sana. Upendo wangu kwa Chepe ndo unaniumiza kiasi hiki. Kwa nini Chepe anifanyie mimi hivi?
Nafahamu ni wakati gani unapitia kwa sasa, ila mimi ni rafiki yako, niko pamoja na wewe. Kinachotakiwa sasa hivi, nenda bafuni ukaoge ili uje kupumzisha akili yako, na imani ukilala ukiamka, angalau hata kidogo utakuwa umetuliza akili yako. Nakuomba sana rafiki yangu.
Umewezaje kumtoroka mwanangu?
Ah. Wewe acha tu rafiki yangu. Yaani ilikuwa utata mzito. Kwa sababu nilimwaga kiustaarabu tu kwamba mimi leo natoka, lakini hakutaka kunielewa. Na unajua yule hapendi kukaa kwa amani hata kidogo. Muda wote anataka makelele tu, ugomvi. Sasa vitu kama hivyo muda mwingine unachoka rafiki yangu. Yaani kama hapa nilipokuwa sasa hivi nifikirie kuhusu jinsi gani ya kujitafuta. Alafu kitu kingine cha ajabu, wewe mwenyewe unaona mchana alichokifanya. Yule yule mwanaume ambaye alinikatalia kuwa mimi hayupo naye ndio yule tulomkuta naye pale. Kwa nikaona sina sababu yoyote ya kuendelea kubaki pale. Yaani sana sana tungepigizana makelele tu.
Ah, kwa hiyo amekuruhusu au umetumia tu nguvu?
Yaani nimetumia hivyo rafiki yangu. Lakini bila hivyo isingewezekana kutoka. Nahitaji kupumzisha hata akili kidogo mwanangu. Vipi kwani shemeji leo aje?
Ah, kikweli leo tangu asubuhi sijawasiliana naye kabisa. Maana hata kwenye simu nampigia hapatikani. Ila kama umekuja kuangusha, tuangushe tu, hamna shida. Najua tena.
Ah, bwana itakuwa poa kama asipokuja. Maana kiukweli kule nyumbani ni mzozo tu. Afu isitoshe kwa tukio lilotokea mchana limenikata kinoma yani.
Sijui atakuwa nani. Ngoja nimsikilize.
Oh.
Wewe mwana tangu asubuhi nakupigia simu hupatikani.
Yangu inasumbua tangia asubuhi. Mwenyewe sinaelewa matatizo ya simu yangu. Kama bomu, mara linawaka mara linazima.
Na mbona mtaani sasa hivi usiku bila taarifa yoyote?
Ah ah. Kwa mpenzi wangu nije na taarifa? Kivipi yani? Miti ya au kwamba nikisema nije nitoe taarifa, wewe mpenzi wangu nakuja saa yoyote, muda wote. Nimekaa nyumbani pale nimeona sielewi, nimekumisi na sio tu kuja. Yaani nalala kabisa.
Hivyo ni mara ngapi nimeshakwambia ukitaka kuja hapa ni lazima utoe taarifa? Kichwa chako ni akielewe. Sasa nisikilize. Mimi hapa ndani nipo na mgeni. Kwa hiyo ni ngumu sana wewe kuingia na kulala humu ndani.
Kwa hiyo huyo mgeni ana thamani kuliko mimi. Hivi unajua nilikotoka huko nimepitia mangapi? Afu eti mgeni, mgeni mwenyewe nani?
Niko na rafiki yangu Maganga.
Maganga? Maganga ndo mdudu gani? Yaani kama una demu humo ndani nakwambia nampiga sipokuza tumbo anakufa kimya kimya. Naingia humo ndani.
Kwa hiyo umenichukulia mimi malaya sana, si ndio? Nimeshakwambia niko na rafiki yangu Maganga ndani. Wewe nenda kalale nyumbani. Mbona unashindwa kunielewa? Nisikilize. Nimeshakwambia hapa ndani nina mgeni. Na ukitaka kuja wewe unatoa taarifa. Nenda kalale nyumbani.
Ha? Huyu we Nasibu. Nasibu. He, makubwa ndo kwa mara ya kwanza nafungiwa mlango. Huyu mchumba wangu kumbe kichaa eh?
Oya mzee, vipi? Mbona sikia kama sauti ya shemeji?
Da, ndio yeye amekuja tena, amekuja bila hata taarifa. Ila usiwaze, nimemzingua, nimeambia aondoke. Kama kuangusha tuangushe tu.
Hapana mwanangu, yule ni mtoto wa kike, alafu sasa hivi ni usiku. Bora ya mimi mtoto wa kiume naweza nikatembea nikafika nyumbani salama, lakini sio yeye. Anaweza akakumbwa na mambo makubwa sana usiku kama huu. Cha kufanya kitu kimoja, ngoja mimi niende, alafu mbona muda wenyewe unaruhusu kwangu mimi kwenda nyumbani, na uhakika tu atanifungulia mlango.
Kuhusiana na ule achana naye brother. Wewe fanya hivi, si tuangushe tu.
Unajua nini Nasibu, hata kama yule amekuja hana taarifa, ila hapa ni kwa mpenzi wake, ana haki ya kuja muda wowote na saa yoyote ile. Alafu kitu kingine, mimi na uhakika nyumbani mlango nitafunguliwa, ila sio yeye. Tazama mbali aliotoka, unajua mpaka kukufuata huko, anakuthamini na anajali kuhusu wewe, na wewe ulishaniambia kwamba tangu asubuhi hamjawasiliana. Kwa cha kufanya wewe mruhusu tu aje, si hofu mwanangu.
Utakuwa umenichukuliaje?
Hamna mwanangu, usiwaze, usiwaze hivyo kabisa.
Sema poa aisee.
Poa, usiwaze.
Hamna noma. Poa.
Ah, shemu lake huyo. Vipi, kwema?
Wewe unavyoona kuna ukwema hapa. Wewe si una kwako? Saa hizi usiku huu uache kulala kwako unakuja kuhangaika huku unataka nini? Au ndio wenyewe mashemeji wanafiki? Na hizi kwenye wale mashemeji wanafiki wewe namba 2.
Zubeda, yaani mimi najua umelala rafiki yangu, kumbe umekaa hapo unalia. Kwa siku mzima utakesha tu unalia.
Sio kama sitaki kulala Nasra, ila usingizi hauji, naumia. Hivi kwani mimi sio mzuri?
Hapana rafiki yangu, mbona ni mzuri tu.
Sasa kwa nini sivutii kwenye moyo wa Chepe? Au kwa sababu mwenzangu mfupi mnene, mimi ni mwembamba?
Hapana rafiki yangu, mbona unafika mbali sana? Unanifanya hadi mimi nakatia tamaa kusa kubembeleza. Kwa sababu nakubembeleza afu mwenzangu hutaki kunielewa. Au na mimi nikae hapo tuanze kulia wote.
Basi jitahidi ulale. Nipe hata moyo kidogo rafiki yangu akufariji. Si hivyo. Nakuomba rafiki yangu lala basi hata kidogo.
Baba we, unataka kwenda wapi? Wewe umetoka huko kujifanya mwenyewe kidume. Aya, sasa kalale huko huko potoka. Umeelewa eh? Huko potoka lala.
Tatu. Tatu. Tatu, hebu nifungulie mlango ujue. Tatu, nifungulie mlango usiku, unajua saa hizi unaniacha mimi huku nje inakuwaje sasa? Sasa nalalaje nje hivi hivi ndugu yangu? Tatu.
Oh la la le, oh la la le. Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini.